Kawaida bado niko soko Mjinga, na hapo ukiangalia kama kawaida nimekuambia eneo la soko hili hapa soko Mjinga ambalo liko pande za Uyole, ukiangalia asilimia kubwa wachakalikaji hapa ni wanawake, wapo wengi kweli kweli, wanapambana. Wanawake wa Mbeya wakiamka asubuhi ni pilika pilika, wanatafuta sana pesa. Cheki niko wengine wanachagua viatu hapa, si unaona biashara zinaendelea kama kawaida. Nataka nipige story na dada yuko hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Doris aka Majunior.
Eh bwana, Doris aka Mama Junior huyu hapa mwamba tena. Doris, katika maisha kuna mapito mengi sana.
Ndio.
Tangu ukiwa mtoto mdogo ulikuwa na ndoto. Ndoto yako ilikuwa kuwa nani?
Yaani ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Mfanyabiashara mkubwa sana.
Ndio.
Vipi, umeitimiza ndoto yako?
Hapana, sema tu changamoto za maisha ndio hivyo tena. Nimekuwa mama muuza miogo, lakini naipenda sana kazi yangu, maana ndio inayoniingizia kipato, nawanunulia wanangu nguo, yebo nini.
Yes, manake bado hujatoka kwenye njia ya biashara, bado unafanya biashara. Manake ndoto yako inazidi kutimia, ila isipokuwa kuna kiwango fulani cha maisha bado hujakifikia. Hongera sana kwa hiyo hatua. Yes, na wanaume sasa hivi wanapenda wanawake wachakalikaji, si unafahamu hilo?
Ndio baba.
Eti wewe unavyofikiria kama mwanamke katika ndoa, mpaka ndoa inafikia inavurugika, fikra yako unapelekaga nani mkorofi?
Amna, yani kwa mawazo yangu mimi ni wote. Maana yani tuseme yani hata kwenye ndoa mwanaume ni kichwa, alafu mwanaume haitakiwi yani uwe juu yake. Hata mkikosana jishusha, hata kama kosa ni la kwako.
Sasa
Ndio maana hata ndoa nyingi zinadumu, zingine zinavunjika sababu wote mnatakiwa, yani mnakuwa kama vile kwenye mashindano. Lakini kwenye ndoa wote mkiwa sawa, mna enjoy maisha. Kama mimi na mume wangu tuna enjoy, yani tumeanza ni yani tangu tuseme nipo form 1 mpaka tumeoana, ndio mume wangu ndio huyo huyo.
namna sawa sawa, I say hongera sana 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 kwanza kwa kudumu kwenye ndoa. Sarafina bado yuko kwenye ndoa na anasema ndoa inaweza ikasababishwa na mtu yoyote ile pindi inapokuwa imevunjika. Anaweza kawa mwanaume au mwanamke. Yeye anachoangalia ni mtu asipokaa katika nafasi yake. Big up sana dada. Kwanza umependeza, hongera.
Asante.
Umependeza sana.
Asante, kama sio muuza miogo.
Kwa mfano kama baba watoto imetokezea amekuona sasa hivi kwenye mtandao, unamwambiaje?
Namwambia katika harakati za kwenda kujumua miogo nimekutana na TV huko, nimehojiwa mume wangu. Kwa hiyo na mimi leo nimeonekana kwenye video japokuwa sijawahi.
Okay. Maswali yangu mimi leo ni mepesi sana kwako. Sawa? Nataka nikuulize swali ambalo sasa litakwenda kukupatia zawadi. Si ndio? Katika mkono wako wa kushoto umevaa kama vishanga shanga hivi, si ndio? Usiviangalie. Hivyo vishanga vina rangi. Rangi zake hizo ukijumlisha ziko rangi ngapi hapo? Hebu zitaje.
Zipo rangi tatu.
Ehe, rangi tatu. Ehe, taja.
Kuna nyekundu na nyeupe.
Ehe, nyekundu, nyeupe.
Kenya hiyo.
Ehe.
Alafu kuna kwenye hiyo shanga nyingine kama gold fulani.
Kuna gold, ehe. Halafu
Alafu kuna
kuna nini? Kuna nini? Mimi naangalia mimi, wewe usiangalie. Kuna nini?
gold na nyekundu.
Yes. Haya bwana. Kwa mara nyingine tena Mama Junior anataja rangi ambazo ziko katika vile vidani ambavyo amevaa pale, zote pasipo kukosea rangi hata hiyo moja. Ametaja zote na amepatia. Kwa hiyo kama ambavyo tumeahidi kwamba atakayejibu swali letu la kizushi ambalo tutamuuliza anajipatia zawadi ya muda wa maongezi. Nampatia vocha yake ya shilingi 1000 na atathibitisha kama imekwanguliwa au iko sawa kabisa. Hii hapa. Waambie watazamaji wangu, igeuze igeuze hivi.
Haijakwanguliwa, vocha ni mpya. Nashukuru sana. Mungu awabariki.
Ubarikiwe na wewe kwa kushiriki.
Na jiachie tai.
Sema jiachie time. Asante sana kwa kuwa na mimi, na muda huu nitakuwa ninahitimisha kipindi changu hapa.